Na kutoka Dar es Salaam tuelekee mkoani Mara ambapo timu ya madaktari bingwa kutoka nchini China imewasili wilaya ya Musoma vijijini mkoani humo ambapo inatarajia kufanya shughuli za uchunguzi na matibabu bure kwa wananchi wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Mbunge wa jimbo la Musoma vijijini Profesa Sospeter Muhongo amevitaka vijiji vitakavyonufaika na matibabu hayo ni Nyambono na Kwikuba. Taarifa zaidi na Pasco Michael.
Vijiji vya Nyambono na Kwikuba wilaya ya Musoma vijijini mkoani Mara watanufaika na huduma ya matibabu bure kutoka kwa madaktari bingwa kutoka nchini China. Hatua hii inapokelewa vyema na wananchi hawa.
Huduma ya mbunge kwa ujumla tumeipokea vizuri. Ipo tunapewa dawa, tunaambiwa, tunaulizwa, tunapoulizwa tunapewa dawa.
Nafurahi sana tena shukuru kwa huduma hii ya mheshimiwa mbunge, tumeipokea kwa mikono miwili na tunashukuru sana, lakini vile vile ina changamoto. Changamoto nilizozibaini mimi ni kwamba tunapewa dawa bila vipimo, na tulibaini kwamba labda kwa sababu ni madaktari bingwa wana vipimo vya kila aina, ili tuweze kupima na kubaini kwamba matatizo tulionayo ni ya aina hipi.
Naye mbunge wa jimbo la Musoma vijijini Profesa Sospeter Muhongo amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kupata matibabu kutoka kwa madaktari hao bingwa watakaotoa huduma hiyo kwa siku 4.
Sasa hapa Nyambono wapo kwa siku mbili, kwa hiyo msisukumane. Wanatibu leo, wanatibu na kesho. Wagonjwa wote mnaotibiwa, ndugu zetu wa China wametoa matibabu bure. Kwa hiyo daktari anakupima bure, anagundua unaumwa nini bure, na isitoshe wanawapatia dawa bure. Madaktari sio wageni jimboni kwetu, ni marafiki zetu, wanapenda kutusaidia.
Naye mkuu wa wilaya ya Musoma Dr. Vincent Nano amesema huduma hiyo itasaidia wananchi wenye kipato cha chini.
Nachukua fursa hii kukupongeza kwa kujali afya ya wapiga kura wa jimbo la Musoma vijijini, ambalo ni jambo la msingi sana katika kutekeleza majukumu yetu.
Kutoka Musoma mkoani Mara, Pasco Michael wa TBC.
Shukran sana Pasco Michael kwa taarifa hii.